Habari na hujambo mpenzi mtazamaji wa TV3, nikikukaribisha vizuri katika nafasi yako kuweza kupata nafasi ya kuweza kutazama mapinduzi ya kisoka ndani ya Star Times, ndani ya TV3. Ni muda mwingine wa wewe kuweza kufurahia kile ambacho unachopata nafasi ya kuweza kuletewa katika sebule yako. Hii ni mara nyingine tukiendelea kukupa burudani na mapinduzi ya kisoka, na hapa ni nafasi yako kuweza kushuhudia michuano ya ligi kuu nchini Hispania, michuano pendwa duniani, michuano yenye pasi nyingi, michuano ambayo inatoa klabu kubwa duniani ambazo zinafanya vizuri sana katika ngazi ya vilabu, michuano ambayo imepelekea mataifa mengi kubadilisha mfumo wa uchezaji wa soka kutokana na burudani ambayo inapatikana La Liga, michuano ambayo inapelekea timu nyingi kuweza kuwa kivutio cha kujifunza soka duniani, La Liga almaarufu kama Primera Division. Hii nafasi yako nzuri kabisa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuitazama Athletic Bilbao wakiwa wanajitwisha vizuri kabisa katika dimba la nyumbani dhidi ya kikosi cha Getafe. Timu zote mbili hizi zikipata nafasi ya kuweza kushiriki katika ligi kuu nchini Uhispania, Primera Division maarufu kama La Liga. Hii ni nafasi yako kwa sababu huu ndio mchezo wa kwanza ambao unaenda kuruka vyema kupitia TV3 kuelekea katika msimu wa mwaka 2024 2025. Hawa ni makocha wawili, yuko Pepe Bordalas kwa upande wa kikosi cha Getafe, lakini pia yupo kocha mwenyeji Ernesto Valverde, na hicho ni kikosi cha kwanza kwa upande wa kikosi cha Athletic Bilbao, wakianza na mlinda mlango yuko Alex Pradilla, mlinzi wa kulia yuko Gareth Bale, lakini pia mlinzi wa kushoto yuko Yuli. Katikati ya ulinzi yuko Paredes na Yeray, eneo la kiungo Prados Vesga Sanketi pia akicheza katika nafasi hiyo. Inaki Williams akicheza katika nafasi ya eneo la ushambuliaji, lakini pia kwa upande wa eneo la ushambuliaji katikati yuko Gorka Guruzeta, lakini pia Alex Berenguer kwa upande wa kikosi cha Athletic Bilbao. Picha ya kumbukumbu ikienda kupigwa na manahodha wote wawili Inaki Williams, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Athletic Bilbao, lakini hao ni wasaidizi wa picha mrejeo maarufu kama VAR katika chumba maalum kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwamuzi wa katikati kutoa ishara ya matukio sahihi. Yuko mlinda mlango David Soria kwa upande wa kikosi cha Getafe, mlinzi wa kulia yuko kule Iglesias, lakini pia Albedini, Jene, Oridete, lakini pia na Rico wakitimiza eneo la ulinzi wa katikati. Yuko Uche katika eneo la ushambuliaji, Arambarri, lakini pia Mira akiwa katika eneo la ushambuliaji akishirikiana vizuri na Alex Sola na Carles Perez katika eneo la ushambuliaji. Hao ni Athletic Bilbao, kikosi ambacho kina historia kuweza kutoa ubingwa mara 8 wa ligi kuu nchini Uhispania. Hii ni nafasi yao nyingine ya kuweza kuandika historia nyingine. Benchi la upande kikosi cha Athletic Bilbao likiongezwa na Starboy kwa sasa hivi Nico Williams akiwa yuko katika wachezaji wa akiba, akiwa katika kikosi kimoja na kaka yake ambaye apata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, ambaye yeye aliamua kubadilisha uraia na kucheza katika taifa lake la asilia ni la Ghana, lakini hapa akiwa anawakilisha vyema kikosi cha Athletic Bilbao katika nafasi nzuri ya kuweza kuifanya Athletic Bilbao chini ya Ernesto Valverde kucheza katika mazingira mazuri na kuhakikisha wanaendelea kupambania nafasi ya kuweza kutimiza historia mpya. Dakika 45 za kipindi cha kwanza hizi hapa zikiweza kuanza kupitia TV3. Mimi ni Fantastic Gwamaka, Bwebwe Mkali, yani mapinduzi ya kisoka, mpira wa burudani, mpira wa pasi nyingi, mpira wa kuvutia katika ligi kuu nchini Hispania unapata nafasi ya kuweza kushuhudia. Wewe pia una nafasi ya kuweza kutufuatilia vizuri kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii TV3TZ ndani ya Instagram, TV3 Tanzania, Facebook, Twitter na TikTok. Huyo ni Ernesto Valverde, kocha mwenye umri wa miaka 60, kocha ambaye alipata nafasi ya kuweza kufanya kazi nzuri kabisa ndani ya kikosi cha Barcelona na baadaye akaweza kuondolewa na akarejea katika kikosi cha Athletic Bilbao 21, raia wa Ufaransa akiwa ameenda kutafuta maisha nchini Hispania. Huenda baadaye huko pia tukaweza kumuona akiweza kujumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa. Msimu uliopita 2023 2024 kikosi cha Athletic Bilbao kilimaliza katika nafasi ya 5 katika michezo 38 ambayo amecheza, alifanikiwa kushinda michezo 19, wakitoka sare ya michezo 11, wakipoteza michezo 8, wakiweza kusanya alama 68 katika nafasi ya 5, wakafanikiwa kufuzu michuano ya Europa League. Lakini kwa Getafe haikuwa nzuri zaidi katika nafasi ya 12 wakiwa wameweza kushinda michezo 10, wakifanikiwa kutoka sare michezo 13, wakipoteza michezo 15. Wastani mbaya kabisa wa matokeo kwa upande wa kikosi cha Getafe, wakiweza kukusanya alama 43. Hizo katika nafasi lakini imekataliwa na walinzi. Carles Perez fanywa mazambi na Alex Berenguer. Carles Perez mapema tu mwa mchezo ameshaanza kuonyesha. Kiungo wa boli Luis Milla Hispania katika eneo la katikati, pango wa ukabaji, beki wa nne, viungo pia wanne kwa upande kikosi cha Athletic Bilbao ikiwa amepangwa vizuri. Jene auza kikosi huyo mwenye uraia wa Togo. Haya, mpitiza kumtafuta Uche katika nafasi nzuri kiasi weka amecheza mlinda mlango. Fanya kazi nzuri mlinda mlango Alex Padilla. Chrisantus Uche alifanya yake hiyo hapo. Jene alipitisha pasi nzuri kumtafuta Uche, kafika kwake hatua mbili tatu tu, moja kwa moja kwenye lango, weka shuta moja kwa moja, akacheza vizuri mlinda mlango Alex Padilla, shuti la nguvu kweli kweli. Cheza mbali Hele Alvarez ya nafasi sasa, anaondoka Bilbao, akacheza oh! Ha! Oihan Sancet, Oihan Sancet anaifanyia vizuri kabisa kikosi cha Athletic Bilbao mapema kipindi cha kwanza, iliweka katika nafasi nzuri, ikachezwa pasi moja, Oihan weka shuti la moja kwa moja kumshinda mlinda mlango David Soria, weka wavuni. Ufundi wa ligi ya Kihispania ndio huu hapa. Hii ndio namna ambavyo ligi ya Hispania imekuwa ikipendwa. Mabao masafi, mabao ya hodari, mabao ya kiufundi yakifungwa kwenye La Liga. Oihan Sancet amefanya yake, jaribio lake la kwanza kabisa linaandika bao la kuongoza kwa upande kikosi cha Athletic Bilbao. Haya, nafasi Carles Perez, weka pasi ndani, imekataliwa ile. Vesga yuko chini, Diene. Bao la kwanza kwa Athletic Bilbao. Diene yuko chini, mlinzi wa kati raia wa Togo, umri wa miaka 32, nahodha wa kikosi Diene yuko chini, pata maumivu.
Hii hapa nafasi ambayo Carles Perez alikuwa anajaribu kuisuka, jaribu kutoa pasi kwa Mila, lakini walikaa vizuri. Na hii pia ndio imeweza kupelekea majeraha ambao amefanyiwa madhambi na Gorka Guruzeta, moja kati ya walinzi ambao miaka ya nyuma alihusishwa sana sana na klabu mbalimbali za nchini Uingereza. Hesabu akiendelea kupangwa na makocha ya kikosi cha Getafe akiwa anaongozwa na kocha Pepe Bordalas, akiwa na gangagangwa kiungo Nabiri Abedin yuko karibu kabisa Sanket, mfungaji bao la kuongoza mpaka sasa. Hiyo hapo nafasi, chungulia vizuri, kajaribu kuizungusha na ikakubali. Anaambia mwaka huu ni wa kwetu, mashabiki wote wa kikosi cha Athletic Bilbao, huu ni mwaka wa kuweza kutoa ubingwa. Hesabu ya mapema ameanza kupigwa na furaha tele kwa upande wa mashabiki wa kikosi cha Athletic Bilbao ambao wako nyumbani. Jitokeza kweli kweli kwenye jimba la Estadio San Mames kushuhudia mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi kuu nchini Uhispania. Akiwa anashonwa, inaonekana amepata ngozi yake kuachana kwa nafasi kubwa, anashonwa na kifaa maalum. Kiungo Nabiri Abedin akiendelea kupatiwa matibabu. Itakuwa ni mbaya sana kwa kocha Pepe Bordalas kama atashindwa mchezaji wake kuendelea. Atakuwa ni mchezo wa mchezaji wa pili. Mauro Arambarri pia ameonyeshwa shindwa kuendelea na mchezo na amekwenda nje mpaka sasa. Kuna mchezaji ambaye ameweza kuingia katika nafasi yake, au wazee akiwa amevaa kofia za asili kwenda nje. Baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa upande wa kikosi cha Getafe, makofi wakipiga kwa kiungo Nabir, kiungo huyo Carles Alena ambaye amechukua nafasi ya Mauro Arambarri. Babata maumivu benchi, yuko pale Nico Williams, Ander Herrera, kiungo wa zamani kikosi cha Manchester United, Paris Saint-Germain, na pia yuko benchi. Vesga, Aitor Paredes, mama kucheza mlinda mlango Alex Padilla. Taratibu Athletic Bilbao akiwa anaendelea kujipanga. Ianza juu kule Alex Padilla, cheza Carles Christantus Uche, Carles Perez, cheza mbali kabisa, inamjaribu kuokoa Nabiri Abadin, geukia kwao, jaribu kudanganya kijiji kimekubali. Carles Perez lakini imeingia Holi Berchiche ameitwa nje. Holi Berchiche ameitwa nje.
Yaza nyuma Juan Iglesias Chene mema kucheza na pacha wake Omar Alderete, Paraguay huyo. Katikati mwa uwanja Luis Milla, Diene, Carles Alena, Omar Alderete, Carles Alena, Diene, Nabil Albedin meweka pasi elekezi katika nafasi nzuri, kwa bado ina jaza faida, lakini mipango ndio huleta bao. Fanikiwa kucheza kichwa Jene, cheza Alena. Dia dakika 45 za kipindi cha pili kutoka katika dimba la Estadio San Mames nchini Uhispania. Athletic Bilbao dhidi ya kikosi cha Getafe. Dakika za 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa njema na bora zaidi kwa upande wa kikosi cha Athletic Bilbao. Haya, silaha mpya ikiwa anapata nafasi ya kuweza kuingia na jezi nambari 17, na burudani yote ambayo inaendelea utapata nafasi ya kuweza kuitazama huko. Ikiwa ameingia Gonzalez Peter, jezi nambari 19, chukua nafasi ya Carles Perez. Ngoja tuweze kuona mbinu za mwalimu Pepe Bordalas zina maana gani kwenye mabadiliko hayo. Itakuwa ni badiliko ya pili. Ya kwanza ilikuwa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, akiingia kwenye kosi Carles Alena akichukua nafasi ya Mauro Alambari ambaye alipata maumivu. Awaka kweli kweli kocha Ernesto Valverde. Kile ambacho kimetokea ni madhambi yakifanywa na Gorka Guruzeta, na mwamuzi Alejandro Luis anamuonya Ernesto Valverde kwamba inahitajika nidhamu. Wewe ni kocha bwana, inabidi wewe ndio uwe mfano wa kutengeneza nidhamu. Na Jene eneo la kiungo yuko Nabila Albedin, lakini viungo washambuliaji yuko Sola. Nafasi cheza Mei save mlinda mlango. Uche akiongeza safu ya washambuliaji. Carles Alena, Alex Padilla amemkatalia katu katu. Hii ndio Zuchu anasema siendi. Hiyo hapo Rioka pasi ya moja kwa moja. Carles Alena katika nafasi nzuri. Cheza vizuri mlinda mlango. Kazi yake ni kuzuia mpira usiingie langoni. Hii hapa ameifanya Alex Padilla akimkatalia Carles Alena akimwambia siendi. Cheza kona, Luka Juu fanikiwa kucheza waliza kikosi cha Athletic Bilbao. Onyesha bora mkubwa sana Alex Padilla. Luka tena kichwa, cheza. Kamata mlinda mlango vizuri Alex Padilla. Hazina hiyo hapo. Alikataa na akasema siendi huko. Carles Alena alikuwa tayari ameshajiandaa kwanza kushangilia, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Hajaruhusu nyavu zake kutikisika mpaka sasa. Alex Padilla Nabiri Ianza amekataliwa.
William Zinak jaribu kuicheza kama kona, Juan Iglesias jeza kwa kichwa Gonzalez, lakini tayari inaonekana kuwa kuna mguso wa beki wa kikosi cha Athletic Bilbao. Cheza Mila, kona nzuri, Luka Juu amecheza. Oh! Hao sasa ndo Getafe, hao ndo Getafe na wanatengeneza uwiano sawa. Jembe kutoka Afrika, jembe la kazi. Christantus Uche, Waswahili wanasema amefanya yake. Hoi kocha Ernesto Valverde. Christantus Uche, umri miaka 21 pekee, una angamiza lango la kikosi cha Athletic Bilbao. Kichwa hicho cha moja kwa moja kikiingia kama mshale hatari, weka mara moja, ukamshinda mlinda mlango Alex Padilla. Twende huku, ameshindwa kufika Christantus Uche. Bao la kusawazisha kwa upande kikosi cha Getafe. Furaha iliyoje kwa mwalimu Pepe Bordalas, jembe kutoka Nigeria, akionyesha umahiri wake, na inakuwa sasa wako sawa bao 1-1. Haya, tolewa kwa kichwa na Haderete Ander Herrera Paredes. Haya, amefanikiwa kwenda sasa katika nafasi hiyo nzuri kabisa. Berenguer jaza ndani, bado katika nafasi Inaki amekwenda chini ya mwenyewe. Haya, Inaki William weka pasi elekezi, pasi nzuri tena katika nafasi nzuri, wanakijiandaa Bilbao. Inaki William kataliwa ile mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Getafe. Kianza nyuma Andoni Gorosabel, Alex Padilla inua macho, pasi ya Ander Herrera kwenda nje, faida ya mpira. Haya sasa kifaa kinapasha, muda wote anakwenda kuingia katika mchezo. Nico Williams msimu uliopita alifanikiwa kufunga mabao 12 kwenye ligi kuu nchini Hispania. Santiago Jesus Yelu akiwa anaingia, cheza Nico Williams, cheza mlinda mlango kuelekea wafuni. Haya sasa ni mateso anaanza kukutana nao David Soria Toka ameingia kijana Nico Williams, shuti lake la pili linalenga lango. Ukisikia simpenda kaja ndo hii sasa. Ameitwa nje Carles Alena, zikiwa imesalia dakika 10 kukamilika kwa mchezo. Kutoka jezi nambari 4 ambaye ni Aitor Paredes, lakini pia kutoka jezi nambari 15 kiingia Vivian. Vivian pia alikuwepo katika kikosi cha timu ya taifa ya Hispania katika michuano ya Euro nchini Ujerumani msimu huu, lakini alikuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, ana changamoto ya walinzi ambao walikuwepo. Daniel Vivian kiingia. Haya, Nico Williams kamata mlinda mlango David Soria, lakini pia ameingia Inigo Heku. Hiyo hapo jaribiwa kile akicheza, kazi imekuwa ngumu nyumbani kwake. Unai Gomez, Juli Abelech, hageuka vizuri kabisa. Nico Williams huyo hapo, huyo Nico Williams, weka pasi elekezi katika nafasi imechezwa. Inaki Williams mdogo wake amefanya kazi kubwa. Tazama hiyo chenga ya boti, mahesabu makali kabisa ya Nico Williams, lakini matumizi ya kaka yake Inaki Williams. Haya sasa, Sanket Ander Herrera wako chini ya wachezaji wawili kikosi cha Getafe. Mwamuzi mchezaji wa tatu, mwamuzi Alejandro Luis chini. Tazama alikwenda wakagongana kule Santos Uche na nahodha wake Jene Oto akagongana vibaya kwenda chini. Pasi ya nyuma ya Ander Herrera kwa mlinda mlango Alexi Padilla. Daniel Vivian cheza na pacha wake Helei Alvarez. Inaki Williams, Inigo Luque, Vivian Daniel, Williams, Inak, Inigo, Inaki Williams yuko chini, mwamuzi asema Diego Rico hakucheza vyema. Ianza Ander Herrera kwake, ana nafasi, tandika, oh, amecheza mlinda mlango bado, Luka tena Vivian. He. Shuti la Berchiche, David Soria akasema kama Zuchu siendi. Huli Berchiche alicheza kweli kweli, lakini mlinda mlango Diego Soria alikataa. David Soria alikataa. Ernesto Valverde akiwa anajipongeza. Cheza Vivian Ander Herrera, Daniel Vivian, Heley Alvarez, Daniel Vivian. Huenda ikawa ni shambulizi la mwisho kutokana na sekunde chache zilizobakia. Cheza kona ndani, Luka juu bado. Lazimisha kwenda mwaga maji ndani. Cheza vizuri walinzi. Peter Gonzalez. Mwamuzi Alejandro Luiz amesema dakika 90 na zile za nyongeza zote zimeweza kutimbia. Hivyo historia ya mchezo wa kwanza wa Primera Division na maarufu kama La Liga, man of the match Oihane Sancet, mfungaji wa bao la kwanza kwa upande wa kikosi cha Athletic Bilbao kabla hajasawazishwa na Uche na kufanya mechi kuweza kwenda kwa usawa kwa bao 1-1. Estadio San Mames, dimba la Athletic Bilbao leo ndo lilipewa nafasi ya kuweza kufungua lile soka la burudani, soka la kuvutia, soka la makombe nchini Uhispania. Moja kwa moja kwa mwonekano angavu kabisa ndani ya TV3 umetazama dakika 90 bora. Tutaendelea kukupa matangazo moja kwa moja kutokea Uhispania katika ligi ya La Liga. Mastaa kama kina Inaki Williams, Nico Williams, Kylian Mbappe tupata nafasi ya kuendelea kuwatazama. Asante sana. Mimi ni Fantastic Maka Bobo Mkali Mkongo Misuli ya Imani.
TV3. TV3. Game on.